Naam, karibu tena mtazamaji, na sasa hivi tuelekee moja kwa moja katika mjadala kuhusiana na uhuru wa vyombo vya habari lakini pia wanahabari hapa nchini. Kumbuka ndani ya studio nipo naye Eric Oduor ambaye ni katibu katika ule muungano wa wanahabari nchini, lakini pia nipo naye Daktari Enoch Alumasi, mtaalamu wa masuala ya usalama lakini pia uongozi hapa nchini. Tutakuwa tunazungumzia masuala mbalimbali kuhusiana na uhuru wa vyombo vya habari. Nikiangalia katiba mwaka 2010 hasa kifungu cha 34 kinalinda uhuru wa vyombo vya habari na shughuli za wanahabari hapa nchini Kenya. Lakini sasa pia katika kuzungumzia masuala hayo kunalo baraza la vyombo vya habari ambao pia linafuatilia utendakazi wa vyombo vya habari, lakini pia kuhakikisha kwamba tunafuatilia maadili. Lakini katika hali hiyo, wanahabari wanapotekeleza majukumu yao mara nyingi hujipata katika hali ya sintofahamu. Mara kadhaa wanajikuta wakishambuliwa, na si kushambuliwa na wananchi, wanashambuliwa na baadhi ya asasi za serikali, maafisa wa polisi. Tulishuhudia, tukirejelea tu tukio la juzi katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge la Ol Kalou. Baadhi ya vifaa vya wanahabari vya kufanyia kazi viliharibiwa, baadhi ya wanahabari ama baada ya wanahabari kushambuliwa. Tukio kama hili kabisa likitokea hasa kwa wanahabari, nikianza nawe Eric Oduor, katibu katika muungano huu wa wanahabari, linakupa taswira gani? Manake ikiwa mimi ama mtu yoyote, mtaalamu yoyote katika tasnia yake anafaa kutekeleza jukumu lake, lakini katika kutekeleza jukumu lake ile asasi ambayo inapaswa kumhakikishia usalama katika kufanikisha majukumu yake ndiyo ambayo inahusika katika kuharibu vifaa vyake. Hili kwako linakupea taswira gani?
Asante sana kwa kutupatia muda huu ili tuweze kujadiliana swala hili la usalama wa wanahabari wanapofanya kazi yao. Vile umesema ya kwamba utapata kwamba wale ambao wanalenga wanahabari ni maafisa wa usalama. Na tunajua kwamba katika nchi yoyote duniani jukumu la kulinda wananchi ni jukumu la serikali na inatekelezwa na wale walinda usalama haswa polisi. Lakini tumeona kwamba katika ile maandamano ambayo tulikuwa nayo kuanzia mwaka 2023, 24 na mpaka 25, tumeona kwamba hata maandamano ambayo yametendeka hapa juzi, tumeona kwamba wanahabari huwa wanalengwa sana na wale walinda usalama, watu ambao wanapaswa kuwalinda na kuhakikisha kwamba wanafanya kazi katika mazingira bora, mazingira ya usalama. Pili, pia tumeona juzi, pia tumeona kwamba wahuni pia siku hizi pia wameanza kulenga wanahabari na wanaharibu vile vyombo vyao vya kufanyia kazi ama vifaa vya kufanyia kazi. Maana yake wanajua kwamba wanahabari wamenasa na wako na zile kanda na pamoja na picha ambazo zinaonyesha ni wakina nani ambao walihusika katika ghasia. Kwa hivyo tumejua kwamba pia tumeona na ujuzi wangu unaonyesha kwamba iwapo walinda usalama wanataka kutumia mamlaka yao vibaya, watu wa kwanza wenye huwa wanalenga kwanza ni wanahabari, kuhakikisha kwamba wamefukuzwa kule ili walinda usalama waweze kutumia mamlaka yao vibaya, na unapata watu wengi wanajeruhiwa ama maafa yanatokea, kwa sababu tunajua kwamba katika maandamano ambayo tumeshuhudia humu nchini huwa tuna maafa ambayo inaripotiwa, na hayo huwa yanatendeka wakati wanahabari wamefukuzwa na wametolewa katika maandamano ili walinda usalama waweze kutekeleza hayo. Kwa hivyo tunasema kwamba ni jukumu la serikali kuhakikisha kwamba sio kisheria peke yake, na pia zile sheria za kitaifa zinapatia walinda usalama jukumu la kuwapatia wanahabari mazingira ya kufanyia kazi na pia kuwalinda wanapofanya kazi yao katika maandamano.
Asante sana Bwana Eric. Nije kwako Daktari Enoch Alumasi. Tuzungumzie sasa suala zima la usalama. Kumekuwa kukichipuka magenge wahuni na Bwana Eric amelizungumzia. Hivi kwa kiasi gani wahuni, kuchipuka kwa makundi ya wahuni, magenge ya wahalifu hasa vijana kunahatarisha jukumu la wanahabari?
Kwanza kabla sijanena kidogo kuhusu ile swali, nitajaribu kuongeza kidogo kwa ile mwenzangu amesema ya kwamba ni jambo la kuhuzunisha sana kuona ya kwamba tulikuwa tumeenda hatua kubwa sana Kenya, ambayo nyinyi kama wanahabari mlikuwa na freedom ya kuweza kufanya kazi yenu bila kusukumwa ama bila kuumizwa. Lakini tangu tukuwe na ile maneno ya Gen Z, I think hapo ndio maneno imeenda mbaya, kwa sababu unapata ya kwamba Maofisa wetu saa ingine unapata ya kwamba kuna wale ambao wanataka kufanya kazi kwa njia ambayo haitakikani. Kwa mfano, koti ilisema ya kwamba ni kama wataingia katika maandamano lazima mpaka wakuwe wanaonekana uso yao na wako na namba yao ya usajili, jina lake linaonekana, ili kuna accountability wakati hii maneno imekuja kutokea, kwa sababu utapata ya kwamba wale watu ambao wanahusika na mambo ya utekaji nyara ama wale ambao wanahusika na hiyo maneno either ni polisi ama sio polisi, lakini utapata kwamba hawa ni watu ambao wawezi kutambulika, na wanahabari wanakuwa mbele kuja kusaidia raia kupata information na kupenda information, kwa sababu bila nyinyi naweza kuambia kwamba maneno mingi itaenda sekemleke bwana. Unaona ile kitu ilifanyika kule Tanzania, unaona ya kwamba mama alifunga mambo yote ya media na ikakuwa ni ngumu sana kupata ni nini inafanyika wapi, nini inafanyika kule Tanzania. Tena ikafanyika tena Uganda, same thing. Utapata ya kwamba wakati walikuwa kwa peak ya ile uchaguzi wao, tena wakapata kwamba media wakafungiwa, na sisi tumepita hiyo kiwango. Ukikutana na Waganda, ukutana na Wakenya, wanasema ya kwamba Kenya imepika hatua kubwa sana kidemokrasia, na sidhani kama raia watafurahia kuona. Na ndio unaona ya kwamba katika Ol Kalou unaona kwamba raia walikuwa wanaambia polisi ya kwamba hautaruhusiwa kuingia katika polling station kama uko na mfuko ama uko na, lazima ukuwe na wewe na uniform yako na bunduki yako ndio, kwa sababu raia wamekosa ile kitu inaitwa amani, yani trust. Wanafikiria kwamba hawa jamaa wanaweza kutumiwa na wale wauni waingie wakuje waongeze kura zingine. Sasa tukija kwa swali lako ambalo umeniuliza kuhusu mambo ya uhuni, katika nchi yetu ya Kenya tumekuwa na shida ya uhuni, na hii shida unless itatuliwe haraka iwezekanavyo, ni kitu ambayo nitakana tuseme ni jambo la dharura. Nitakana serikali ifanye, IG afanye kile chote ambacho ataweza kuhakikisha kwamba amefinyilia hawa jamaa kwa ukuta, kwa sababu watu wanapika mahesabu, mtu anaona ya kwamba mimi ni governor, nataka kwenda kunyang'anywa hii nyama tu kwa mdomo. So kile kitu anafanya ni kwamba mpaka atafute gunzi kuhakikisha kwamba ule mwingine ambaye anataka kusimama kwa hiyo kiti ya ugavana ahakikishe kwamba amemzuia kitu cha kwanza kuongea na raia, amemzuia kufanya kitu chote ambacho kitamfanya akuwe na ako mbele yake. So utaona ya kwamba sasa hivi tukiapproach 2027, watu wote ambao wanatafuta kiti ya kuchaguliwa lazima utahakikisha kwamba mtu ako na magangsta ambazo anatumia ndiye aweze kupenya apite wale wengine. So tu tunasema ya kwamba lazima paka IG akae chini. In fact wako na kikosi maalumu ambacho watakaa chini wakuja na very clear security operating procedures ambayo watatumia kukaunta hiyo maneno ya goons. Na wasipo basi utaona ya kwamba tutarudi ile mahali ya Haiti. Tulienda kusaidia Haiti na sasa naye imekuwa ni kwamba sasa si wenyewe tumekuwa ni Haiti sasa. Hatuwezi kwenda kujipanga na tunapangwa na hao magunzi. Na umeona vile imefanyika kule, magari inatumika, watu wanapiga risasi juu, na hao watu wanashangaa walipataje bunduki kitu cha kwanza, walipataje tear gas kitu cha kwanza. So vitu kama hiyo namna hiyo ndio nitakana polisi wajaribu kuwa proactive, waache mambo ya kuwa reactive. Unajua Murkomen kusema ya kwamba tunachunguza hiyo maneno haiwezekani, kwa sababu kama unachunguza na watu wametoroka wameenda, my friend, kuwapata itakuwa ni ngumu. Hii kitu inatakana ikuwe proactive, mzuie kwanza watu kufanya namna hiyo. Hawa watu wangeshikwa Ol Kalou hiyo siku. Basi hapo tungesema ya kwamba wanahabari wale waliumia wanaweza kwenda kutoa habari kwa polisi. Lakini unaongea watu ambao walitoroka wakaenda na wametumia magari na fake number plates, then hapo itakuwa shida sana kuwashika.
Asante sana, twende kwako Eric Oduor kuzungumzia swala unapoona viongozi wa kisiasa wakishambulia vyombo vya habari kwa kauli kali, si kwa mitandao ya kijamii ila pia kwa matamshi yao, hivi ina athari gani katika uhuru wa uandishi wa habari, lakini pia jukumu la vyombo vya habari nchini na usalama wao upo wapi?
Kila mara nimekuwa nikisema kwamba iwapo unaona wale walio katika nyadhifa ya uongozi ama viongozi wa kisiasa ama wale katika serikali wanapolalamika, wanapolia, inamaanisha kwamba wanahabari wanafanya kazi yao. Maanake wanahakikisha kwamba wanajumuika pamoja kama wanahabari na pia wana hold leaders to account. Na ukikuwa katika hiyo subject ya accountability, hapo ndipo unaona kwamba wale walio katika serikali wanaanza kulia ama wanapiga kelele ama wanashambulia wanahabari.
Ile ni sisi huwa tunahimiza wanahabari ili wakuwe na ile inaitwa thick skin, kwa sababu tunajua kwamba kazi yao si kazi rahisi, kwa sababu wale walio katika nyadhifa za uongozi wanatumia, saa zingine wanatumia nyadhifa zao vibaya, ama kuna ufisadi ama kuna kutokufanya kazi. Na hiyo ndio kazi ya wanahabari kuhakikisha kwamba wanarudisha kwenye laini na kuambia kwamba mlipewa kazi ya uongozi na lazima mfanyie wananchi kazi. Lakini unapata kwamba sana sana unapata wale walio katika hizo ofisi hawataki kufanya kazi yao, wanataka kuendelea na ufisadi, wanataka kuendelea na uongozi mbaya, na hapo ndipo ilikuwa inaleta vita kati ya wanahabari na wale walio katika ofisi hizi za serikali. Sisi huwa tunahimiza wanahabari ya kwamba hakuna ile siku utasikia wale walio katika serikali wakijitokeza wakisema kwamba wanahabari wanafanya kazi nzuri, waendelee kufanya kazi. Hata ukiangalia katika zile nchi ambazo wako na demokrasia yao imekomaa, katika Amerika uliona kwamba ule rais wa Amerika Donald Trump kila mara huwa anajitokeza na kushambulia wanahabari. Tofauti ya Trump na ile ambayo tunaona hapa ni kwamba yeye anatupa tu cheche za maneno ama matusi kwa wanahabari, lakini hapa nchini tunaona ni cheche za matusi, na pia tunaona kama wanatumia pia nguvu za kuwavamia wanahabari na kuvunja vifaa vyao vya kufanya kazi. Kwa hivyo tunasema kwamba serikali iko na haki ya kukosoa wanahabari wanapofanya kazi yao, lakini wana jukumu la kulinda na kuhakikisha kwamba usalama wa wanahabari iko sawa kabisa wanapoenda kufanya kazi. Lakini hapa tunaona kwamba kuna ile chuki na pia kiburi iliyoko katika viongozi humu nchini, wale wa kisiasa na hata wale wa katika serikali, ya kwamba wanaona wanahabari wanafanya kazi isivyo kama haitakikani kufanya vile wanafanya kazi. Lakini tunasema kwamba iwapo wanaona kwamba wanataka kukosoa wanahabari, basi kuna kanuni. Ulianza kusoma katiba ya Kenya kifungu cha 84 ileta lile baraza la wanahabari. Iwapo kuna mtu ambaye ako na kulalamika malalamishi, anapaswa kupeleka malalamishi yake katika baraza la wanahabari ili iweze kushughulikiwa. Tumeona hata kama ile serikali iliyopita kupitia aliyekuwa Rais Uhuru Kenyatta alikuwa na mlalamishi akisema kwamba wanahabari wamefanya kazi yao vibaya na kwa hivyo wametumia mamlaka yao vibaya. Alienda katika lile baraza la wanahabari na akapeleka kesi yake pale na ikasikizwa, nikapatikana kwamba kuna gazeti moja humu nchini ilifanya kazi yao isipokuwa kama ambayo haiambatani na sheria. Kwa hivyo tunasema kwamba serikali iwapo wako na jambo ya kulalamika ama wanaona kwamba wanahabari wajafanya kazi ama wanataka kukosoa wanahabari, basi wafuate sheria, sio kutumia matusi, kutumia mitandao, kutafuta. Hata pale kule mtandaoni kuna wahuni ambao wanalipwa na viongozi wa kisiasa na serikali ili waweze kutukana ama kushambulia wanahabari katika mtandaoni. Ama unaona kama juzi tuliona kama tulienda Ol Kalou, pia wahuni wanatumwa kuvamia wanahabari na kuharibu vyombo vyao vya kufanya kazi ili waweze kuficha ukweli ambao wanahabari wamekuwa wakifanya. Unaona juzi nimeona kama vyombo vya habari mbalimbali humu nchini wamefanya upekuzi, wameweza kupata ni akina nani walihusika kwa kupeleka wahuni kule Ol Kalou ili waweze kuleta ghasia. Na tunahimiza wanahabari waendelee kufanya kazi kama hiyo ili tuweze kufichua na tuweze kutoa majina na wale viongozi ambao wanatumia nafasi za kisiasa kuleta ghasia. Yeah.
Asante sana. Nirejee kwako tena Daktari Enoch. Amezungumzia kuhusiana kwamba si kwamba vyombo vya habari havitaki kukosolewa, lakini njia za kisheria zilizopo zilizotolewa na katiba ya mwaka 2010 ziweze kufuatwa katika kukosoa, isiwe tu ni maswala ya majukwaani, lakini pia maswala ya mitandao kwa nia ya kuchafulia jina chombo cha habari ama wanahabari. Lakini tuzungumze swala lako sasa kwamba ukosoaji upo, lakini ni sehemu gani ya ukosoaji huu ambao sasa utafika kiwango cha kwamba inakuwa ni shinikizo au vitisho dhidi ya wanahabari wenyewe? Maanake wengine watakosoa kwa nia njema, wakitaka labda masuala kadha wa kadha waweze kurekebisha, lakini kuna wale ambao watakosoa kwa mashinikizo, wakilenga labda kuhakikisha, wakilenga kudhoofisha uhuru lakini pia usalama wa wanahabari. Kwa kiwango gani?
Wazungu wanasema ya kwamba uongozi una corrupt. Yaani ukifika kule juu, sasa kule chini unaona kama wale wako chini hawafai, wale wako chini wawezi kukosoa. Sasa hiyo ndio shida tuko nayo Kenya sasa hivi, kwa sababu tukiangalia kindani ndani, uangalia hapa nyuma, Hatujakuwa na shida kama hiyo. Wakati ya President Uhuru hatukuwa na vitu kama hiyo. Wanahabari walikuwa wanatupatia information na unapata ya kwamba kusema ukweli, kama sio nyinyi, my friend, hii Kenya tungekuwa tuko mahali pengine. East Africa tungekuwa tuko mahali pengine.
Kwa tunafanya jukumu zuri.
Yes, mnafanya kazi mzuri.
Aha.
Mmeona vile hii kitu imefanyika Uganda. Yeah? Mtu anashikwa anawekwa ndani, kutoka hapa anapelekwa. Sasa unajua the fact that ameshikwa kutoka hapa anapelekwa Uganda, ninasemekana alikuwa na bunduki. Sasa unashindwa hiyo bunduki aliingia nayo namna gani? Wanahabari ndio walitupatia hiyo information. So unapata ya kwamba wanahabari wanafanya kazi mzuri, na tena tuseme ya kwamba wanahabari wa Kenya mmekomaa, mko kiwango ingine ambayo katika East Africa huwezi kukombea nyinyi na watu wa wanahabari wa Uganda, wanahabari wa Tanzania, kwa sababu ile woka iko kule ni woka ya hali ya juu sana, lakini nyinyi mmejaribu, unapata ya kwamba mko mbele ya maneno, mnatoa habari mapema, mnaambia raia ile kitu ambayo kama singekuwa ni nyinyi, nakwambia hii maneno ya devolution tungekuwa tunaongea maneno mengine. Pesa inafika kwa county, lakini ukifika kwa county unapata ya kwamba hakuna kitu. Nilijaribu kwenda KEMSA, kwenda kujaribu kufind out kutoka KEMSA ni kwa nini madawa hakuna madawa kwa dispensaries kule chini. Ukienda kule ndani kabisa unapata kwamba mashinani hakuna madawa.
Mashinani.
Na nikashangaa ukienda kwenda pale unaona ya kwamba kila kaunti imechukua madawa, so unaona kwamba madawa inachukuliwa, lakini ikifika pale level ya kaunti inauziwa ama inapelekwa kwa chemists na kutoka inafanyika hapa, na unapata kwamba chini chini hakuna kitu inafanyika.
Kuna vitu vinafanyika hapo mashinani.
Na unaona kwamba vitu kama hii raia hawezi wakajua. Sasa unapata ya kwamba kwa sababu ya watu kuwa na maadili mabaya, mtu anataka kupata uongozi kwa sababu anataka kuiba, mtu anataka kupata uongozi kwa sababu anaona ya kwamba kama fulani alipata uongozi na akajenga hoteli kubwa, akajenga kitu fulani, hata mimi wacha niingie kwa hiyo uongozi, na kile njia anatumia unaona ya kwamba si njia ambayo ni halali. Ndio unaona ya kwamba ni lazima kuna watu ambao wanatakana wachukue hatua. Mtu wa kwanza na watu wetu wa National Police Service. National Police Service wako na kazi ngumu sana. Unajua elections zinafanywa after miaka ngapi? Miaka 5. Sasa hii ya Ol Kalou inatakana ikuwe ni litmus paper ambaye Inspector General of Police inatakana akae chini na watu yake, kwa sababu ako na directorates, kuna CID, kuna nini, watu akae nao chini waulize wazee, sasa hii mnyama anakuja sasa, tutaua hii ndovu namna gani? Wakuje na njia ambazo zitasaidia kumaliza mambo ya uhuni, kumaliza maneno ambayo inaweza kuleta nchi kwa hatari, na kuhakikisha kwamba wasiongee tu kuongea na mdomo, kwa sababu vile nimekuambia kwamba kulikuwa na uchaguzi Ol Kalou na akasema ya kwamba atapeleka watu more than police officers more than 1000. Kuliendaje? Hawa watu wakati walikuwa wanapiga marisasi, kama si media kuonyesha sisi ya kwamba kuna watu ndio hawa watu wako na Prado tatu wanapiga marisasi, unajua hatungejua. Na hiyo ilikuwa tu ni one polling station. Sasa hao polisi ambao walikuwa kule 1000 ambaye alikuwa anatuambia yeye mwenyewe kama Inspector General of Police akasema ya kwamba lazima hii tutakuwa na fair and election na security itakuwa iko sawa. Sasa inakuwaje sasa Murkomen anakuja tena jana kuja kutuambia kwamba wanafanya uchunguzi? Unaona, unaangalia unaona mkono ya right na mkono ya left, kuna something is not right.
That's right. Okay.
Na hao watu wote ambao wanatakana watupatie information si watu wengine, media wamecheza kama hao. Bila hao nakwambia kuna watu hii Kenya ambaye wanaweza kuuza hii Kenya mahali ingine.
Asante sana Eric, tuje kwako tena. Bwana Enoch amezungumzia suala la kwamba uchaguzi mdogo Ol Kalou ilikuwa kama litmus test ya mwaka 2027 katika uchaguzi mkuu ambao utafanyika mwezi Agosti. Hivi matukio ambayo yamekuwa yakitokea hapa nchini, tuanzie maandamano mwaka 2024, lakini pia tuje katika uchaguzi mdogo huu wa Ol Kalou, matukio ambayo yalitokea na pia visa vya hapo awali vinaashiria nini kuelekea mwaka 2027? Lakini pia nikuulize kwamba je, idara ambazo tuseme serikali, je, imehusika vipi katika kuhakikisha kwamba usalama wa wanahabari unalindwa? Tuanze kwamba idara ya usalama, lakini pia idara ya mahakama ambayo pia ina jukumu, labda kesi zikifikishwa kule zinashughulikiwa kwa haraka ili kuhakikisha kwamba wanahabari wanalindwa katika masuala haya mawili.
Asante sana. Cha kwanza ni ya kwamba ukiangalia kama yale yaliyotendeka katika Ol Kalou ama wakati tunapokuwa na maandamano humu nchini, si ati ni jambo la kawaida ati unapata kwamba maafisa wetu wa usalama hawana habari ama hawana njia ama mbinu za kuhakikisha kwamba kuna usalama. Hiyo ni mambo ya kisiasa. Ukiangalia kama mambo yaliyotendeka Ol Kalou, si ni ya kwamba maafisa wetu wa usalama hawakuwa na uwezo.
Wako na uwezo wa kutosha, wako na mbinu na pia wako na vifaa za kutosha za kufanya ile tunaita early warning. Walikuwa wanajua, lakini sasa unajua ni mambo ya siasa, iko na mambo zake. Ukisoma historia itakwambia kwamba iwapo serikali iko na kwa uchaguzi, utapata kwamba saa zingine ghasia ni njia moja ya kufanya ili serikali iweze kushinda. Ukiangalia, tumesoma kihistoria, unaambia ukiangalia kule Ivory Coast wakati tulikuwa na ule vita kati ya Ouattara na Gbagbo, serikali ilileta ghasia ya kuhakikisha kwamba uchaguzi hautakuwa kwa amani. Ukiangalia katika kule Zimbabwe ambapo tulikuwa na Robert Mugabe na Morgan Tsvangirai, pia serikali ilileta ghasia na fujo ya kuhakikisha kwamba wanahabari hawana nafasi ya kufanya kazi. Kwa hivyo tunajua kwamba ghasia na fujo wakati tuko na uchaguzi ni by design, sio ni ile unasema imefanyika kwa sababu serikali haikuwa inajua ama serikali haina uwezo.
Ni vitu vinapangwa.
Yeah, ni vitu inapangwa. Vitu zinapangwa, si ati unapata kwamba watu walienda pale Ol Kalou tukakuwa na ghasia na serikali. Serikali ilikuwa inajua, kwa sababu vile nilikwambia, najua ukiangalia walinda usalama humu nchini, hata vile tu wanahabari hapa Kenya wako mbele kuliko wanahabari katika bara la Afrika. Hata usalama wetu pia, ukiangalia polisi, ukiangalia DCI, uangalie National Police Service, wote wako na mbinu na ujuzi na vifaa ambazo wanaweza kutumia kujua ya kwamba kutakuwa na ghasia na waweke mikakati ya kuzuia ghasia. Lakini kama hizi unapatanga ni vitu zimepangwa, wanajua. Kwa hivyo unaambiwa kama nyinyi ni polisi, muangalie upande wa kushoto iwapo tuko na ghasia upande wa kulia. So hiyo ni mambo ambazo huwa inapangwa, na tunasema ya kwamba sheria inataka ya kwamba iwapo tuko na uchaguzi ama kuna maandamano ama operation yoyote, serikali ama walinda usalama wako na jukumu la kuhakikisha ya kwamba wanahabari wanapewa nafasi kama ile inaitwa kwa kimombo safe corridors, kuhakikisha ya kwamba kwa hizo safe corridors wanafanya kazi yao bila kuingiliwa. Kwa hivyo tunasema kwamba wale ambao wako na jukumu ni wale wanalala class, wameshindwa kufanya kazi ama sio kushindwa kufanya kazi, wanajua walichofanya ili wanahabari wasiruhusiwe kuangazia na kuleta ukweli ambazo zinaendelea kule, kwa sababu wanajaribu kuficha. Wanahabari wakiwa kule, ukiangalia hata ile wakati tulikuwa na ghasia humu nchini mwaka 2007, zile kanda, zile ripoti na video ambazo zilitumika zilikuwa zimetolewa katika vyombo vya habari.
Saba ndio.
Kwa hivyo wanajua kwamba polisi pia wanajua vyombo vya habari wakiwa kule watanasa zile kanda na wanase sauti na wanase pamoja na zile yanayotendeka kule yanaweza tumiwa dhidi yao. Jambo la pili ni kwamba sisi kama wadau tukienda kufuatilia haya mambo, tuende kule katika IPOA. IPOA hawafanyi kazi yao vilivyo. Ama wakimaliza wakichukua ripoti yao waandika, alafu waipeleke kule katika ODPP ambayo inasimamia mambo ya mashtaka kule kotini. Pia wanalala kazini kwa sababu unapata kwamba hizo files hazisongi. Manake miaka nenda miaka rudi tumekuwa tukilalamika na tukiwakilisha malalamishi yetu na ripoti zetu katika IPOA na kule katika ofisi ya ODPP, lakini hizo faili hazifiki kotini. Faili zile zinazofika kotini zikienda zinatupwa nje kwa sababu wale ambao wanahusika ni walinda usalama ambao wanafanya uchaguzi, ambao wanafanya upekuzi na uchunguzi kuhakikisha kwamba wanaandika ripoti alafu wanapeleka. Lakini sasa wanahakikisha kwamba saa zile wanamaliza uchunguzi, kuna kasoro katika hizo files ambapo zitakapofika kotini hiyo kesi inatupwa nje kwa sababu uchunguzi haukufanywa vile inavyofaa na kuhakikisha kwamba kuna ushahidi za kutosha.
Hata nilikuwa nije katika suala hilo la kwamba sasa kama chama cha wanahabari sasa tunafanyaje ili chama sasa kinafanyaje ili kuhakikisha kwamba kinaiwajibisha serikali itekeleze yale mambo ambayo yanahitajika ili wanahabari na vyombo vya habari viweze kufanya kazi katika mazingira yanayofaa.
Zile hatua ambazo tumeweza kuchukua, kuna zile kesi ambazo tumeweza kuwakilisha katika kotini kutumia ile tunaitwa private prosecution, kwa sababu ile ya kawaida ya serikali ilikwama. Tukaona kwamba ili tuweze kupata haki, tuliweza kuchukua mawakili na tuweze kushtaki serikali kama private prosecution. Ukiangalia kama ile kesi ambayo ilitendeka kule Nakuru wakati wa Gen Z protest, kuna yule mwanahabari ambaye alipigwa risasi. Tuliweza kuenda tukashtaki serikali kutumia private prosecution ili hatua ichukuliwe dhidi ya polisi ambaye alipiga huyo msichana risasi, na pia mkubwa wake ambaye alitoa hiyo amri ili msichana apigwe risasi. Sasa tumeona kwamba tukienda private prosecution huwa tunaweza kupata haki. Yeah.
Nije kwako Daktari Enoch Alumasi kuzungumzia swala lilo hilo. Je, wananchi sasa wanaathirikaje Iwapo vyombo vya habari lakini pia wanahabari ule uhuru wao utaminywa kiasi cha kwamba wasiweze kuripoti inavyostahili, wasiweze kuandika taarifa inavyostahili. Manake ikiwa leo utatoa vitisho dhidi ya mwanahabari leo, kesho, kesho kutwa umtishie, mwisho wa siku kwa mfano aingie uoga na akose kuripoti kile ambacho kinapaswa kuripoti kwa mujibu wa maadili ya kazi, mwananchi anaathirikaje? Manake mwisho wa siku ni kwamba kila sekta litekeleze jukumu lake kwa mujibu wa sheria na kwa mujibu wa katiba, ili taifa kwa jumla liweze kusonga mbele.
Unajua kazi ya mwanahabari ni kama kazi ya kuhubiri. Ni kazi ambayo lazima ukuwe na passion na kama ni mbaya ni mbaya. Kama huwezi kufanya, kama uko na uoga, na hii kazi itakuwa ni ngumu kwako, uachane nayo, uende marikiti, uende uchukue nyanya, uende uanze kuuza, kwa sababu hii kazi si kazi ambayo unaweza kusema ya kwamba ati utaogopa kwenda mahali kuna hatari. Ile kitu ningesema ni kwamba mambo ya kutisha wanahabari ni jambo ambalo halitakikani, kwa sababu wanahabari ndio, kusema tu kweli, kwa raia tutasema ya kwamba hao ndio first line of defense, hao ndio wanaweza kutuambia ukweli ya maneno, na utaona ya kwamba tumekuwa na wanahabari wazuri sana Kenya ambao wanaweza kwenda kufanya investigative journalism na wanafuata kitu kabisa. Unapata ya kwamba wanatupatia ukweli ya maneno, vile maneno imeenda na ni wapi mtu amefanya makosa na ni wapi mtu nitakana arekebishe. Ndio unaona ya kwamba wale ambao wanaona kwamba wanakuzwa, wale wanaona kwamba wanaambua ukweli. Sasa hao ndio wanaona kwamba sasa wanajaribu kuingilia wanahabari na kutafuta goons kwenda kuingilia wanahabari. Nimejaribu kufanya kazi na wanahabari wa Uganda na swali ilikuwa ni kwamba ni kwa nini polisi hawatupatii, hawatengenezi comfort zone ama safe zone ya nini ya media, na ilibidi ya kwamba mpaka tukae chini tukuwe na masomo ambayo ni ya mambo ya hostile environment. Na nafurahi kusema ya kwamba election ya Uganda ilifanyika na hakuna mwanahabari hata mmoja aliumia, kwa sababu tulikutana wote tukaongea for whole week. Yeah.
Uchaguzi uliokamilika hivi majuzi.
Yes, wanahabari walikuja pamoja wakapata funding na wakaniita Uganda for a whole week. Tulianza Monday tukamaliza on Sunday, na tuliongea vitu mingi sana, kwa sababu tuliongea vitu ambavyo vinahusika na maisha yetu. Kwa sababu ndugu yangu, ukikufa, unajua sasa ukikufa hakuna mtu ambaye atakuja kutupatia habari. Na lazima paka kwanza your safety first, ndio hii maneno mengine ikuje itokee. So mambo ya kutisha wanahabari ni kitu ambacho ni kizungumkuti, na wale wanafanya hiyo mambo ya kutisha wanahabari, kwa sababu tena hawa wanahabari ndio watawataka hao ndio wajaribu kutembeza maneno yao. Sasa inakuwaje ukifanya mabaya wanahabari ni wabaya, ukifanya mazuri unawataka wakuja waongee maneno yako. So unaona kwamba raia wakifika hapo, that's why unaona kwamba Ol Kalou ilikuwa very good litmus paper. Yeah? Hakuna kitu raia walikuwa wanakubali. Ulikuwa unaona polisi wanakuja wanaambiwa ni sawa sawa kuingia hapa, lakini kwanza kama uko na mfuko weka kando. Yeah? Hii inamaanisha kwamba polisi, raia wame lose trust in police.
Police. Asante sana Daktari Enoch Alumasi, lakini pia katibu katika chama cha Muungano wa Wanahabari Eric Oduor kwa tathmini hizo kuhusiana na uhuru wa vyombo vya wanahabari, vyombo vya habari lakini pia wanahabari wenyewe hapa nchini. Tukirejea tutakuwa tunazungumzia kuhusiana na, umetaja suala la investigative journalism, lakini pia tutakuwa tunaangalia pia uwiano, hatua zipi sasa zichukuliwe ili tuweze kuwiana katika kufanya kazi, kwamba afisa wa polisi alinde usalama, lakini pia mimi mwanahabari pia nami nitekeleze jukumu langu kwa mujibu wa katiba, yeye naye atekeleze jukumu lake kwa mujibu wa katiba. Anapolinda usalama wa umma, basi asinidhuru katika kutekeleza jukumu langu. Bila shaka ni mambo ambayo tutakuwa tunazungumzia mtazamaji katika awamu yetu ya pili, ila kwa sasa utaniruhusu nipate angalau tama la maji. Tukirejea ni mengi zaidi.